Katika utawala bora ni masuala ya kamati imetushauri na wabunge, ofisi ya Rais TAMISEMI isimamie sekretarieti za mikoa kuandaa taarifa za mipango na bajeti za mafungu. Mheshimiwa Spika, tunakubaliana na ushauri na mimi mwenyewe nataka nikiri, nimeona tunalo tatizo. Juzi nilienda kwenye sekretarieti ya Dodoma. Kwa mujibu wa sheria ya mamlaka za serikali za mitaa, tunaanzisha au imeanzishwa ofisi ya katibu tawala wa mkoa, na huyu katibu tawala wa mkoa ana wataalamu wote wa fedha, wahasibu, wa miundombinu, including wahandisi, wanasheria, madaktari, watu wa elimu. Lakini nikawauliza katika huu mwaka wa fedha wa 2021 mlishakaa na halmashauri yoyote ya Dodoma mkakaa nayo mkachambua mipango yao ya maendeleo, makusanyo yao, internal auditor mlishawahi kuwaita mkawauliza mnafanya kitu gani? Hawajawahi kufanya. Kwa hiyo tunakwenda kuzifumua sekretarieti za mikoa. Tunakwenda kujenga uwezo wa sekretarieti za mikoa kwa sababu sheria inasema wao wana wajibu wa kuzisimamia, kuzishauri na kuzijengea uwezo halmashauri katika masuala mazima ya mapato na masuala ya maendeleo katika halmashauri zao. Mheshimiwa Spika, pale katika ofisi ya RAS kuna watu wanaitwa katibu tawala msaidizi, ndio wako wale kama 6, 8, 10. Wale watu ni wakubwa kuliko wakurugenzi wa halmashauri kwa sababu wale ni ma-assistant directors. Bibi yuko chini ya AS. Lakini sasa tumegundua kuna baadhi ya wakurugenzi hawaheshimu hawa ambao ni ma-assistant, makatibu tawala wasaidizi. Kwa hiyo pia natuma salamu kwa wakurugenzi wa halmashauri. Unapofuatwa na assistant katibu tawala msaidizi, kumbuka ni bosi wako, unatakiwa kumsikiliza, kumheshimu na kutekeleza maelekezo yake. Lakini Mheshimiwa Spika, tumeona upande wa pili wa shilingi. Kuna baadhi ya hawa makatibu tawala wasaidizi wenyewe hawajiamini na hawana uzoefu. Sasa unaenda vipi kukaa na mkurugenzi wakati wewe mwenyewe hujiamini na huna uzoefu? Ndio maana nasema tunaenda kuzifumua sekretarieti za mikoa, kwa sababu hasitegemei waziri wa TAMISEMI ndio azunguke nchi nzima wakati kuna katibu tawala wa mkoa na wataalamu zaidi ya 9 katika ofisi yake ambao wana jukumu la kisheria kusimamia halmashauri zetu. Kwa hili Mheshimiwa Spika, tunaenda kulifanyia kazi na tutasaini performance contract na wakuu wa mikoa kwa sababu wao ndio wanasimamia hizi sekretarieti za mikoa. Kwa Mheshimiwa Spika, hii ushauri tumeupokea.